Environment in every sense of the word. Tumefanya namna gani tangu independence? It's tokenism. Huyu anakuja anatafuta namna ya kutajirisha na mali ambayo iko kwa huko. Huyu anakuja anataka kujenga mahoteli, anachukua shamba ya Masai iko huko. Huyu anakuja anatafuta Wamasai fulani, anawahonga, anawaleta kwa grupu yake, anaanza kuiba na wao. Wale watoto na wale watu ambao watazaliwa Wamasai watakuwa namna gani? We must manage this country sensibly. That is the difference I think I'm going to make. Bringing firm, courageous and forthright management to the country bila kusumbuliwa na mambo ya siasa mingi, political correctness, hii inafurahisha huyu, inafurahisha yule mwingine. Jamani, tujenge nchi, that is the issue. Tumefanya siasa ya kutosha, and you know we've had cases. Look at President Kibaki. Tumekuwa na hiyo wakati alikuwa technocratic leadership that focuses more on the results that we need to deliver, because you are telling me I'm result oriented. Mimi nataka nihesabiwe mwaka huu tumefanya namna hii, mwaka ule mwingine tumefanya namna hii. Nikiahidi Wamasai mambo saa hii, kama tunataka ku transform environment ya Wamasai, waangalie wao wenyewe waone hakika nilifanya, si mdomo kusema tu.
Maybe swali ni kwamba kwa mambo ya masomo inajulikana kwamba ilileta a lot of good reforms wakati ulipokuwa minister wa education, and now this is where we are: competency based education, mambo ya capitation, mambo ya university funding model. What's your take on the state of education at the moment in this country?
You can only use one word to describe the state of education in Kenya today: chaotic. Completely chaotic. Hata wakubwa wa elimu wakisimama siku hizi, waziri mwenyewe na PS wake wanaongea, unashangaa wanakutananga kweli hawa? Wanapanga maneno vile hii nchi inatakiwa kuendelea. Juzi nimekuwa kwa mjadala mwingine na nilitoa huu mfano. Social sectors kwa nchi, elimu na afya, ni kama cockpit ya ndege, yaani kule mahali pilot anakaa kwa ndege. Pilot hawezi kutoka pale kwa ndege aende kuangalia wasichana kule nyuma, alafu arudi huku, they will crash. Any serious government spends their attention, like 50% of it, on the welfare of the people, especially in the social sector. Kitu gani kinaendelea kwa shule, kitu gani kinaendelea kwa mahospitali, watu wanapata matibabu. Alafu sasa the third in that arrangement ni security, so that the country remains stable. Mimi nashangaa, wacha nikuambie kitu moja, my brother. This transition from the 844 education system to the competence based curriculum ni mambo tulizungumza na ni kulingana na mpango wa Vision 2030 kwamba itafika wakati dunia hii utahitaji kuwa na ujuzi na uzoefu na elimu ambayo inakuwezesha upate kazi katika karne mpya, new skills for development, so that we are training for the 21st century. Hii mambo imezungumzwa kwa muda mrefu, tukafanya consultations, tumeenda kama Kenya kwa East African Community meetings, Northern Corridor Integration Projects and so on, tukazungumza kuhusu harmonization approaches to education, sababu dunia inaenda hapo, sio eti Kenya na Afrika Mashariki peke yake, nchi zingine Finland na wale wengine wanaenda namna hiyo. So tunataka kutrain, kuprepare our children for the new work environment, wawe na skills that will be needed in the new work environment. That is what led to the decision to transition to competence-based education or competence-based curriculum as it is. After long time consultations and so on, we arrived at that arrangement. We started the implementation of it just when we were leaving office. Then our brothers who are in government now came. When they arrived, they have caused so much chaos. Let me give you a classic example. President Kenyatta appointed a PS. That is how serious we took the question of curriculum transition. A principal secretary in charge of curriculum. Because hii ni kitu una manage ukiangalia namna hii. And if I was president today, that is exactly what I would do. I would appoint a PS, somebody who spends their time 24/7 focusing on this. Why? They will need to have consultative discussions across the board. Because to implement curriculum, unahitaji Kenya Institute of Curriculum Development. Unahitaji the Inspectorate and Supervisory of Education across the board. Unahitaji to work with the Ministry of Interior and coordination of national government to be sure that the resources needed for education are available. Unahitaji kukaa na treasury kila wakati to track the allocations that go to this place. Then unahitaji kukaa na development partners who are supporting the education. But most importantly, there are three other groups that you need to engage every day. The parents associations who are involved in this all the time, Faith-based leaders who have invested heavily in the education sector in the country, and then researchers and other people who are interested. Then you do your tracking by monitoring and evaluation. Now, ukiangalia sasa hawa vile wanafanya, I mean, is it supposed to implement itself? Nilikwambia Uhuru appointed a PS in charge of a curriculum development. Anaweka hawa watu wote. It's a complex sectoral consultative framework. Unaleta sekta zote pamoja, unazungumza na wao kila wakati. Wakati nilikuwa waziri wa elimu, hata nilikaa chini na the Conference of Catholic Bishops, nilikaa chini na representatives of NCCK na wale wengine, because they are interested in the sector, parents association, teacher unions and so on. You engage constantly as you implement this. Na tena unaangalia upande huu wa finance, are you putting in enough resources for curriculum development, content development and so on? Sasa shida ya pili, other than management chaos for the sector, funding is a problem because of wastage. Pesa inapotea, tunaonga watu, tunaitana mata, uliona jana maelfu ya watu State House wanapewa pesa huku, eh? Hiyo ndio sasa kazi. Mtu unaita, like I was saying, if you call 12,000 women leaders, uwapee kila mtu shilingi 10,000, that is 120 million. Ukienda kila mahali unaenda, mkubwa wa nchi ni kuhonga tu, anaonga watu, watu wanaongwa, nasikia hata huku Murang'a walikuwa wanaongwa 5,000 kuja mkutano. Hizo pesa zote ni pesa ambazo zinahitajika kuingia kwa mashule, kwa sekta ya elimu. Ndio chaos, ndio mismanagement. So if we collected these resources, stopped the wastage and put them all in the education sector, then managed the sector properly, constant management, because you see, sisi ndio tuna rasilimali chini ya udongo, tuko na tumepata dhahabu kidogo Transmara pale, tumepata dhahabu Kakamega, tuko na Nubium na wengine kule Kwale, sawa, lakini hatujafika mahali of full exploitation na kubenefit kutoka hapo. Elimu sasa ndio sisi gold mine. We train our people wapate makazi pale nje, we get remittances, and that's how we address some of our labor challenges. Sasa if you don't pay attention to education in that kind of manner, how do you hope to succeed?
Sad. And Daktari, you talk about lands in my counties or my communities. Land grabbing and associated conflicts are fueled by cartels and land brokers.